Nilizikwa nikiwa hai, sehemu ya pili. Mtunzi ni Idris Balto na msimuliaji ni mimi Lwambo Salum. Tuanze. Ni juma moja pekee limepita tangu mazishi ya Bakari yapate kufanyika, ambapo ndugu wengi wamesharudi makwao mara tu baada ya shughuli za mazishi. Japo ilikuwa tofauti kidogo kwa mjomba wake wa Bakari. Yeye ilimbidi abaki kijijini pale kwa lengo la kumfariji dada yake ambaye ndiye mama yake Bakari, kwani baada ya kifo cha Bakari kilimfanya abaki kuwa mpweke na mkiwa, kwani hakuwa na mtoto tena wala mume wa kumfariji, na licha ya umri wa utu uzima aliokuwa nao. Na siku moja majira ya saa 9 usiku, wakati mjomba wake Bakari akiwa kwenye usingizi mzito, usingizi ulioambatana na uchovu, ndipo akasikia mtu akibisha hodi mlangoni. Na mtu huyu alikuwa akibisha hodi pasi na kuzungumza. Mjomba wake Bakari alikurupuka toka usingizini na kwenda kufungua mlango. Hamadi, hapakuwa na mtu aliyekuwa akigonga mlango. Akarudi kitandani kulala. Punde si punde akasikia tena mtu akigonga hodi mlangoni kwa mara ya pili. Na safari hii mtu huyu alikuwa akigonga mithili ya kuwa wapo watu wawili. Mikono ya watu wawili ndio ilikuwa ikigonga hodi mlangoni pale, kwenye mlango wa bati uliokuwa barazani wa nyumba ile. Na kwa roho ya ujasiri iliyoambatana na roho ya kiume, mjomba wake Bakari akaenda kufungua tena mlango. La haula! Pia hapakuwa na mtu tena aliyekuwa akigonga hodi pale. Na sitofahamu ulitawala akilini mwa mjomba wake Bakari, asijue ni nani aliyekuwa akibisha hodi mlangoni pale. Na kutokana na chumba chake kilikuwa kinatazamana na chumba cha mama yake Bakari, ilimbidi aende akachungulie chumbani kwa mama Bakari. Na alichungulia kupitia kitundu cha funguo kilichopo mlangoni pale. La haula, mama Bakari hayupo chumbani. Aligundua hilo kupitia kile kitundu kidogo cha funguo. Yeye si ndiye aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani kulala jana usiku? Sasa itakuwa ameenda wapi? Na tangu lini ameanza kutoka muda huu? Huo ndio ulikuwa mfululizo wa maswali aliyokuwa akijiuliza mjomba wake Bakari. Na baada ya kusimama mlangoni pale kwa mama wake Bakari kwa sekunde kadhaa, akaamua arudi chumbani kwake kwenda kulala. Na kutokana kuwa alikuwa na uchovu, hivyo basi mara tu alipoingia kitandani kwake alipitiwa na usingizi na kushtuka. Ilikuwa saa 4 asubuhi, na aliamshwa kutokana na kelele za watoto waliokuwa wakicheza nje karibu na dirisha lake. Saa 10 alasiri, akiwa amekaa kibarazani kwake, akiwa amejinamia mjomba wake Bakari, wakati akiwa anawaza juu ya yale yote yaliyotokea usiku wa jana, ndipo ghafla alitokea Mzee Panzi. Mzee Panzi alikuwa mganga maarufu sana kijijini pale. Na Mzee Panzi alipata uganga kutokana na kurithishwa na baba yake mzazi, ambaye ndiye alikuwa mganga muhimu na mganga wa pekee kijijini pale. Na kutokana na tiba nzuri ya Mzee Panzi ilipelekea hata mtoto wake Panzi kuaminika na kugewa uganga. Na kutokana na upweke aliokuwa nao mjomba wake Bakari, ilimuia rahisi sana kwa Mzee Panzi kufahamu yote aliyokuwa akiwaza. Ndipo Mzee Panzi akaongea, "Pole sana kijana, na ni wazi ya kwamba ufahamu, na laiti kama ungefahamu mapema usingejihusisha kwenye hili." Ndipo mjomba wake Bakari aliposhusha pumzi akamtazama Mzee Panzi kwa makini, na Mzee Panzi akaongeza, "Baada ya Mama Amina na wachawi wenzake kumweka msukule Bakari na kuwafanya ninyi muzike mgomba, hatua iliyofuata ni kumshawishi na kumlaghai Mama Bakari aingie kwenye chama cha wachawi Na wamefanikiwa kwa hilo tayari, na huenda hili kulifahamu, na kama hujui, hatua inayofuata ni kukuchukua wewe au kukutoa wewe msukule ili mambo yao yapate kwenda. Sasa maamuzi ni yako, uondoke na kuwaacha na maisha yao, au ukubali kuruhusu wachawi wakutoe wewe kama kafara. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu namba 2. Kupata sehemu itakayofuata, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili kuwa kwanza kupata sehemu inayofuata mara tu tunapokuwa tumeiposti. Mtunzi ni Idris Balto na msimuliaji ni mimi Luambo Salum. Asante.